Ni matumaini yangu kuwa hujambo mwanamichezo mwenzangu popote pale ulipo Tanzania na hata nje ya mipaka ya Tanzania. Nikukaribishe katika ulimwengu wa soka, ulimwengu wa kabumbu, ulimwengu wa pira biliani, ulimwengu wa pira sambusa. Ni mwendelezo wa ligi kuu Tanzania bara ikiendelea hapa katika dimba la Ilulu, wenyeji Namungo FC wakiwakaribisha Mtibwa Sugar. Ungana nami popote pale ulipo kwa kusubscribe na kisha kubonyeza alama kengele ili wawe wa kwanza kupata taarifa mbalimbali kuelekea mtanange wa siku hii ya leo. Kama hujasubscribe basi bonyeza hilo neno subscribe na kisha bonyeza alama ya kengele ili wa kwanza kupata taarifa mbalimbali kuelekea mtanange wa siku hii ya leo. Wenyeji Namungo FC wakiwakaribisha Mtibwa Sugar wakatamiwa hawa kutoka huko mkoani Morogoro. Matangazo haya utayapata popote mbashara kabisa, tupo live kwa ajili ya kukuletea na kuhakikisha kuwa haukosi chochote kinachoendelea katika dimba hili la Ilulu. Ukiangalia mashabiki wamejitokeza kwa namna yake kusapoti timu yao Namungo FC, lakini vivyo hivyo katika upande wa Morogoro wamejitokeza kwa wameifuata timu yao Mtibwa Sugar kwa ajili ya kuhakikisha kuwa inapata alama yoyote ile ama inajizolea alama tatu na kurudi kifua mbele Morogoro. Ukiangalia kwa haraka haraka na kiundani zaidi, Mtibwa Sugar ni klabu ambayo imekuwa ikizalisha vijana wengi sana katika soka la Tanzania. Vijana wengi wanatokea Mtibwa Sugar. Mtibwa Sugar ina academy ambayo inazalisha vijana wengi na vijana wazuri ambao wanamudu katika soka la Tanzania. Ukiangalia pale Yanga kuna vijana kadhaa wanakichafua sana sana na mpaka sasa hawapoi, wanafanya vyema na wanafanya vizuri, wametokea Mtibwa Sugar. Ukianza na Dickson Job, kijana ambaye ametokea Mtibwa Sugar, Kibwana Shomari vivyo hivyo, kijana ametokea Mtibwa Sugar. Ukiangalia Abutwalib Mshery goalkeeper wa Yanga ametokea Mtibwa Sugar. Vijana wengi wametokea Mtibwa Sugar hapo. Lakini vivyo hivyo katika upande wa Simba vijana, kuna baadhi ya vijana wametokea Mtibwa Sugar. Mtibwa Sugar ni klabu ambayo inazalisha sana vijana, ambapo ina academy ambayo ina training nzuri sana katika kufundisha vijana na kuhakikisha kuwa wanapata ujuzi na maarifa na kulijua nini maana ya soka. Ni vyema na ni sahihi klabu kama Mtibwa Sugar isishuke daraja, kwa sababu ni klabu ambayo inazalisha vijana wengi na kuifanya soka letu ya Tanzania likue kwa namna yake. Tukiachana na hayo, tupo hapa katika dimba la Ilulu, wenyeji Namungo FC wakiwakaribisha Mtibwa Sugar ambao wana kikosi kizuri. Ukiangalia katika dirisha dogo wamesajili vizuri kabisa wachezaji wakubwa kubwa kutoka klabu kubwa kutoka klabu ya Simba. Wamesajili vizuri kabisa. Je, wataweza kutoa matokeo hapa katika dimba la Ilulu ama watawaacha Namungo wachekelee meno 34 yote mbili nje? Mimi nawe hatujui, macho yapo uwanjani kwa ajili ya kushuhudia mtanange wa siku hii ya leo. Mechi ya mwisho ya Namungo alicheza na Coastal Union katika uwanja wa Mkwakwani na mchezo ukamalizika kwa Namungo kuibuka mshindi na kujizolea alama tatu. Hivyo hivyo katika upande wa Mtibwa Sugar, yeye alicheza Mtibwa Sugar alitoa sare katika uwanja wa Manungu Turiani, aliwakaribisha wekundu wa Msimbazi Simba Sport Club. Lakini kwa upande wa Namungo, yeye alimchezeshea kichapo Coastal Union mabao 3-1 katika dimba la Mkwakwani Tanga. Na ukiangalia mashabiki jukwani wamejitokeza kwa namna yake kusapoti timu zao kuhakikisha kuwa zinapata alama yoyote ile, alama yoyote moja ama tatu katika dimba hili la Ilulu. Katika msimamo wa ligi kuu Tanzania bara, ukiangalia Namungo anashikilia nafasi ya 7 akiwa na alama 17 akiwa amecheza michezo 13. Katika upande wa Mtibwa Sugar anashikilia nafasi ya 14 akiwa na alama 12 akiwa amecheza michezo 13. Mtibwa Sugar atakuwa na kazi ya kutafuta alama ili aweze kujikita kileleni, aweze kujikita, aweze kumpita Biashara United Mbeya Kwanza pamoja na Geita Gold, lakini vivyo hivyo KMC akiwa na alama 16. Biashara Mtibwa Sugar ana kazi, lakini pia mechi hii inaonekana itakuwa mechi nzuri kwa sababu wanakutana Namungo akiwa nafasi ya 7, lakini Mtibwa Sugar akiwa nafasi ya 14. Kwa Namungo atakuwa na kazi ya kumzuia Mtibwa Sugar asiweze kuonyesha nini anataka au asiweze kuonyesha makali yake, kwa sababu ni mechi ambayo inaonekana Mtibwa Sugar anatafuta alama kwa ajili ya kutoka huko chini kuliko na joto kuendelea kujisogeza katikati ili asiweze kushuka daraja na kujiweka katika nafasi nzuri kabisa. Na moja kwa moja kabla tuja kupeleka uwanjani, ngoja nikusomee prediction lineup ya kikosi cha Namungo FC kinachoanza kwa siku ya leo dhidi ya Namungo FC dhidi ya Mtibwa Sugar. Namba 1 ni Nahimana Tangalo, na Malik Abdulrazak Mangingi, Jolam Obrechirwa, Abdulaziz Makame, Laurent Lusajo, Lucas Kikoti pamoja na Shiza Ramadhani Kichuya. Katika upande wa substitution namuona Kisu, namuona Mgunya, namuona Philipo, namuona Emmanuel, namuona Nyenye, Manyama, Blaze, Super, namuona Nyangsoni. Hicho ndicho kikosi kilichoaminiwa na mwalimu cha Namungo FC kuivaa Mtibwa Sugar katika dimba hili la Ilulu. Katika upande wa Mtibwa Sugar, kikosi kilichoaminiwa na mwalimu Salum Mayanga kuivaa Namungo FC namba 1 ni Shabani Kado ambaye ni goalkeeper na captain wa kikosi cha Mtibwa Sugar. Namuona Kanoni, namuona Sultani Banda Ame, namuona Nyangi, Kihimbwa, Saidi Ndemla, Sabato Hilika pamoja na Makanga. Katika upande wa substitution namuona Nasili goalkeeper wa akiba Isa Nasri, namuona Majogolo Chota, Mkele Kiziwa, Lifati pamoja na Kibaya. Hicho ndicho kikosi kilichoaminiwa na mwalimu Mayanga kuivaa Namungo FC katika dimba hili la Ilulu. Ukiangalia timu ndo hivyo zinamalizia warm up kwa ajili ya kujiandaa na dakika 45 za kipindi cha kwanza. Nikiangalia Abdulaziz Makame, kijana ambaye amepita Yanga, yupo hapa kuwatumikia Namungo FC. Namuona Jeremia Kisubi, golikipa ambaye ametoka Simba ametoka Simba dirisha dogo na kujiunga Mtibwa Sugar akifanya warm up. Ame kijana ambaye ametoka Simba vivyo hivyo. Katika upande wa Ndemla, kijana ambaye ametoka Simba. Ukiangalia kikosi cha Mtibwa Sugar kimesheheni vijana ambao wamepita katika klabu kubwa, wana mengi, wameshapitia changamoto kibao, kwa hiyo wanajua soka la Tanzania. Huenda hii inaweza kuwa ni sababu nzuri ya kujizolia alama tatu dhidi ya Namungo FC. Na katika upande wa Namungo FC wana vijana ambao wanafanya poa na wanafanya vizuri. Ukimzungumzia Laurent Lusajo, mpaka sasa ana mabao 7 katika ligi kuu Tanzania bara, lakini Ramazani Shija, Ramazani Kichuya, kijana ambaye amepita Simba, ile ukisikia Kichuya kona ndo huyu Kichuya yupo hapa. Lakini Lucas Kikoti ni vijana ambao wanaonekana kabisa ni vijana wakamavu, vijana ambao wapo tayari kwa mpambano dhidi ya Mtibwa Sugar katika dimba hili la Ilulu Lindi. Matangazo hayo utayapata popote pale ulipo Tanzania na hata nje ya mipaka ya Tanzania. Ili wa kwanza na kujua nini kinaendelea, basi ungana nami popote pale ulipo kwa kusubscribe na kisha kubonyeza alama ya kengele ili wa kwanza kupata taarifa mbalimbali za michezo na burudani pamoja na siasa kupitia hapa hapa Henge TV. Na moja kwa moja tukiwa tunajiandaa kuingia uwanjani, timu zikiwa zinajiandaa kuingia uwanjani na kukuletea matangazo ya moja kwa moja, ikiwa ni simulizi za sauti tukiwa hapa katika dimba la Ilulu Lindi, wenyeji Namungo FC wakiwakaribisha Mtibwa Sugar. Ni kuzizana subscribe na kisha bonyeza alama ya kengele. Tukisharudi tunakuletea matangazo ya moja kwa moja ikiwa ni simulizi za sauti, ni mwendelezo wa ligi kuu Tanzania bara NBC Premier League. Mechi ya leo ni Namungo dhidi ya Mtibwa Sugar.